Shida hata tunapitia hata sio Ruto, shida ni parliamentarians, wabunge na senate ndio shida kubwa Kenya tuko nayo. Hata juzi mbunge kutoka Mumias East amesema kule bungeni chama wanatutumia kama burukenge. Jua hata sheria ikibadilisha mara 100, kama wananchi wamekukataa wewe utaenda nyumbani. Hiyo ndio kitu muhimu. Hata kama wanataka kuleta sheria kwa pale bungeni, na mimi wanaambianga kila wakati, shida hata tunapitia hata sio Ruto, shida ni parliamentarians, wabunge na senate ndio shida kubwa Kenya tuko nayo. Hata juzi mbunge kutoka Mumias East amesema kule bungeni chama wanatutumia kama burukenge. Imagine sitting MP anasema tunatumika kama burukenge. Hiyo inamaanisha nini? Hakuna wabunge. Kila kitu tu pale ikienda, Ruto kazi yake ni kuweka tu vidole, kusign, hakuna kazi ingine. Yeye hawezi enda kujadili, hawezi kuleta motion pale, jambo kuwa kuna ile wale wanasema order from above, lakini hiyo ni wakati wa giza, sio mchana. Nikijadili kuhusu mambo ya media, sheria inasema election end with polling station kulingana na Chebukati. Kuna ile karatasi ya form 34A, once ikisha signed, ikisha sainiwa na yule returning officer pale, inaweza kila agent anapewa kopi moja, anaweza kupiga picha atume kwa mtandao, ama hata inafaa wabandikwe katika ile ukuta ya ile polling station. So kwa hivyo na kazi ya media ni kucover ni nini inaendelea, sio IEBC peke yake. Na hiyo election si ile kura kupiga peke yake, lazima uangalie mambo mengi. Kama kutakuwa na violence katika ile polling station ya kupiga kura, lazima election inasema it must be free, fair and verifiable. Kile IEBC walitangaza, if can be challenged in court, lazima iwe verified. Ni mtu amesema hiyo mpaka irudiwe, recounting the vote, whatever the means, lazima ifanyiwe. So kwa hivyo hata serikali ikileta ile msaada ile wanasema ati nani ionyeshwe result, wasionyeshe live. Sasa maana ya TV itakuwa ya kazi gani sasa? Maana ya media itakuwa ya kazi gani? Si waseme tu Kenya hatutaki media, wafunge. Sasa ni kila kitu, kila mtu aende nyumbani. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sasa mahali Kenya tumefika, hatuwezi kurudi nyuma hata inchi moja, wapende wasipende. Kama media wakikataza, tutaonyesha na simu. Simu wakikataa pia tunaonyesha na SMS, na wakikataa na SMS pia tunaonyesha na maandamano. Result ni yetu, sio ya IEBC. So kwa hivyo mtu hawezi kunyima haki yako. Nyinyi msiwe na wasiwasi. Hii mambo ya kuleta sheria asubuhi, kukataa kutengeneza IEBC, hiyo yote ni kubabaika tu. Lakini election itakuwa the 9th August 2027, haitabadilika. So kwa hivyo either IEBC iwe isiwe, lazima tunaenda uchaguzi. Media wawe wasiwe, lazima tuende uchaguzi. Na this time round wale wana determine election ni Gen Z, ndio wanapiga kura wengi, na wale hawezi kuiba kura yao hata moja, maanake wanajua the source of the information na the right thing. Nikimalizia mimi nasema, ndugu zangu, msitabetabe hiyo maneno ya kukatazwa media wasionyeshe hiyo yote. Hiyo tu maybe ni panic tu, wana panic. Lakini at the end of the day, Wakenya tayari washaamua rais wao ni nani. Ni just a matter of time. Just a matter of time. 2027 nafikiri nobody can, yani nani anaweza kupinga Kalonzo kwa ufupi? Kama unaweza kupinga Kalonzo, inua mkono tuone hapa. So kwa hivyo hakuna mtu hapa. Wale wote wanainua mkono ni mashabiki wa Kalonzo. So mashabiki wa Kalonzo ndio hapa wengi hapa bungeni. So kwa hivyo kama wananchi wameamua 202, hatukuwa na media vile wanaongea saa hii, lakini si Moi ameinua mkono. So kwa hivyo the best thing ni kuwa mapema in the best. Turauke mapema.
Tupige kura. Hii mambo ya kuonyesha TV, kusionyesha TV, tuachie sisi wana Wiper. Hii mwananchi na mshabiki mtupigie kura, hiyo ingine tuachie. Asante.
Bunge zangu katika hii bunge la Changamwe, kwa majina naitwa Joakim. Ndugu zanguni, tukiongea hakuna kitu itatokea kigeni hapa Kenya ile haikufanyika huko mbeleni. Kwanza hii kulingana hii mada iliyo mbele yetu hii ya mambo ya media, hii kitu ya kwanza ni one of silent weapon ya Mheshimiwa Ruto. Kama uelewi hata 2092 multiparty ilipoanza, watu walikuwa wanauliza election itafanyika wapi, lini? Kumbe ilikuwa ni silent weapon ya Mheshimiwa marehemu Daniel Toroitich Moi. Hiyo number one. Number two, jiulize kwa nini mpaka sasa hii IEBC haijakuwa formed? IEBC inatakiwa ni kuetengezwe 2 years before election. Hiyo watu hata waingilii. Hizo ni one of silent weapons za Mheshimiwa Ruto. Na ukiangalia hata media hii tunaongea, Kenya ndio nafikiria ndio democratic ile media wako na freedom nyingi. Tuanze alie Rwanda vile media walikuwa wanateswa. Tuingie hata Uganda. Na ukiangalia pillars za kufanya mtu awe rais, hata sio mara ya kwanza kuambia tu hapa, ni five. Number one, pako uwe maarufu katika yule mtu anaenda kushindana na Mheshimiwa Ruto, angalie kama ako na hizo weapons. Umaarufu. Ya pili, awe na pesa, pesa ya kutingisha nchi ako nayo. Number three, awe na nchi na kama Venezuela inaweza kuprint na ingie na Uganda na the same as kama za IEBC ako nazo. Number four, awe ni kama 20 to 20, hata kama ameambiwa pale ndio kura imefichwa, anaweza kupasua na watu wao pia wajitolee mhanga, ako nayo. Ndugu zangu, tusifikirie kuchukua rais ni kuamuka sahi na nini. Hizo ndio vitu vipengele ndio ne. Sasa mimi nikawaambia watu wa media, tafadhali kwanza hao ndio watu wanatukoroga, kwa sababu hata election zote tumeona tunachezwa, mara unasikia viongozi mwingine mara amepanda juu, asubuhi tukiamuko iko chini. Sasa tunashindwa, media huwa anatupeleka wapi? Asante sana bunge la Chama.